Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Allah unalitoa jua mashariki unalipeleka magharibi. Rehma na amani zielekee alipolala nabii wa umma mpenzi wetu, kiumbe bora, kiumbe ambaye likitajwa jina lake dunia hainyamanzi, Mtume Muhammadun, na wote wazuri wake nanyi wazuri wake mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu zangu, dini yetu ni neema kwetu, ndiyo zawadi aliyotupa Mola wetu. Mada yangu ni umoja, na umoja huyo Mola wenu ameanza kutuzawadia katika dini yetu ya Uislamu. Ni dini moja yenye ishara ya kutuunganisha kwenye umoja, dini ambayo imetupa salamu moja kwa tofauti zetu na makabila yetu yote duniani, lakini ni muujiza wa kuwa na salamu moja, tahiyatuhum fiha salam. Haya ndiyo maamkizi ya wacha Mungu, dini ambayo imetuchagulia kitabu kimoja, wadhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ni hivyo tu, hiyo ndiyo katalogi ya Qur'ani isiyokuwa na shaka na ndiyo mwelekeo wa wacha Mungu. Dini yetu ni moja kwa kibla kimoja, Mungu ni mkubwa. Dini yetu moja kwa mavazi ya aina moja, mkiwatazama wanaume utayaona ni makanzu na makofea, ndiyo alama mojawapo ya ulimwengu kutushuhudia kama sisi ni wamoja. Sasa ukitizama huku kulia utaviona vibaibui vyeusi ambavyo vina ishara ya umoja duniani. Amani kwa umoja ndiyo usia wake Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama aliposema katika hija yake, taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di kitab Allahi wa sunnati, na kuachieni zawadi mkiichukua kwa mikono miwili mtadumu salama, ni Qur'ani na Sunna. Hii ndiyo salafi swalehe ambayo imehusiwa tushikamane nayo ahlu sunna wal jamaa, na hiyo jamaa ndiyo umoja. Hakushindwa Mwenyezi Mungu, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, angetaka angekomaza umoja huyo. Zawadi hii Waislamu kwetu, tutoke pale ambapo tukitazamwa labda tutaonekana ni kitu kimoja wakati hatuna umoja. Watahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, mara nyingi wakututazama wanafikiria ule umoja tuliuchukua kwa mikono miwili, lakini kumbe nafsi zetu zina uchafu mwingi. Umoja ndiyo zawadi na usia, umoja aliyouanzisha Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kwenye swala tano za jamaa kila siku. Alihakikisha ni umoja wetu umeanzia hapo, na kama tutaujua umoja huyo, ulimwengu tutaukamata mikononi. Hakuishia hapo, aliichukua swalatul jumaa akaitukokotea sehemu moja ili tukusanyike kwenye umoja, kwenye ibada yenye lugha moja, kwenye mfumo mmoja. Zote hizi ni sera za kuweza kutuhakikishia tu umoja wetu. Almu'min lilmu'min kalbunyan, sote mimi na wewe tuwe kama vile jengo limoja ambalo umoja wetu huyo umeporwa na kuchukuliwa. Kama ulimwengu leo unasema na jeuri, kwa sababu ulipaona hapo. Hao wanaodai wana nguvu, the powers of the world, les plus puissances du monde, utawakuta ni Umoja wa Mataifa. Marekani nchi 52, wakigawanyika hawaendeshi dunia. Europe utaziona nchi. Leo amekuja na jeuri NATO, anasema ukiinua tu kichwa na vunja. Huyo ni umoja. Lakini sisi huku kwenye bendera za Uislamu ndo tulikuwa na zawadi hiyo, tumetawanyika. Mafalsafa wamejaribu kupiga mbizi baada ya aya yake Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni wala msitofautieni, shikamaneni na mizozo tuiache, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, tusianze kuchimbana chimbana, tutachafuana.
na baraka ya Mwenyezi Mungu itapotea. Tufanane kuwa kitu kimoja, na umoja wetu tusichukui tu jukumu labda kwa madhehebu zetu tofauti tukafikiria sisi ni maadui. Hapana, ni kitu kimoja. Hawa ni wanafalsafa, khallu taasubu ankum wastau aswaba. Tuache kabisa ubinafsi, tuwe watu wa binafsi kwa pamoja. Ubinafsi wa mimi mwenyewe tuwe tutupilie mbali, tuwe wa binafsi kwa pamoja. Kwenye umoja wetu nguvu zetu zitaonekana, na kwenye umoja wetu kile tutachokitaka kitahakikika. Kwenye umoja wetu nguvu zetu za sote zitapiga paa, aidha tambo. Sisimizi wanapojikusanya wanaweza kunyanyua mzoga na ukawakuta wamemuweka pahala ambapo itakuwa akiba ya muda mrefu. Wanyama wa pori, aidha swala au pango, pongo wanaita pongo, wanapokuwa wameachana basi wanakuwa wameingia kwenye hasara ya kuvamiwa na wanyama kali. Lakini wanapokuwa wamejiunga swala wakakaa pamoja, simba atalala na njaa siku hiyo. Hawezi kuwavamia mpaka awatishe, watimke. Atakayebaki nyuma ndiyo atakayevamiwa na kumalizwa. Hiyo ndiyo athari ya mizozo. Muujiza mkubwa ni sisi tujitahidi kuweka fikira zetu kwa pamoja. Muujiza mkubwa, tuwe pamoja mwanzo wa kila kitu, kisha tubaki kwenye umoja wetu hata kama tutakuwa wenye kutikiswa, halafu tuufanyie fikra umoja wetu. Ndugu yangu, hakuna yoyote kati yetu unaweza ukafaulu kwa wewe peke yako, haiwezekani. Nahitaji unipe mkono nikupe mkono, ili tuweze kusaidizana, tuondoke katika udhalili ambao unaathiri jamii yetu. Udhalili mzito, jamii iliyokuwa na neema kubwa imekuwa jamii dhalili, jamii yenye kuombaomba kila wakati, jamii yenye barua nyingi za shida na kuhitaji misaada, jamii ambayo sanduku zake ndo zinatembea barabarani usiku na mchana, jamii ambazo karatasi za dawa ndo zimejaa misikitini na masanduku hayaishi, matangazo yamekataa kuisha, kwa jamii imeonekana ni dhalili, fujo za mirathi kila wakati, tumekimbizwa na tunatimka na vyetu ambavyo tuliachiwa kama mirathi na wazazi vimeharibika, choo zimejaa na sote tumezaliwa na baba mmoja, lakini hakuna ambaye anaweza akaisafisha choo hii. Niache nikuache. Tumezaliwa pamoja, huyu anakula lwake na huyu anakula upande wake. Ishara hii haikuwa ya wale waliopita kabla yetu. Ndugu zangu, tutanunuliwa sanda na tutamshukuru mwanaharamu kuwa ametufanyia wema, kumbe ametuandika kwenye kitabu cha aibu. Ongeni umoja, kaeni kwenye umoja. Kwenye umoja tunaweza kuugeuza mlima kuwa dhahabu. Kwenye umoja tunaweza kulivunja jabali ambalo liliyoshindikana. Nahlatun wahida la tahsudu al-asal, nyuki mmoja hata umuweke umstiri sehemu na umpe chakula unachokitaka, usitaraji kama utapata asali siku moja. Inabidi uziweke nyuki za kutosha, ndio unaweza ukapata asali. Ndugu yangu, kama leo naweza kuona kule mbali, labda kwa sababu wenzangu walileta mabega yao wakaweka chini nikapanda, ndio maana naona nyuma ya ua wa watu wengine. Huyo ni umoja. Indama nataawanu tatahawalu aljibali ila dhahabi, wakati tutakaa chini kufikiria umoja wetu, tutageuza mambo mengi kuwa utajiri. Chukua mkono wangu leo na kesho nichukue wa kwako, dunia itajua sisi ni kina nani. Al-iktishafati al-azima tatatallabu ittihad al-kathir min al-aidi, uvumbuzi mkubwa ili tufikie mbali inahitaji kukomaza haya mabaraza yetu ya umoja kama alivyotuachia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Annasu laysu ajizin indama yataawanun, watu hamtoshindwa kama mtang'ang'ania umoja wenu. Wa yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mungu uko pamoja na umoja. Mkono wangu hauwezi kupiga kofi likasikilizika, lakini inabidi niinue kiganja changu na we ulete cha kwako, ndio tutapiga, kisha dunia itaelewa kama sisi tunaweza.
Kaa moja haliwezi kuwasha moto, linahitaji ukusanye makaa mengine ndio unaweza ukapata faida ya moto huyo. Wa idha dhaufa tanazu'u fi jamaa qawiya taawunu fiha aidha, mizozo yetu itapodhoofika, sawa kwa madhehebu yetu, sawa labda kwa kofia zetu ambazo tumezivaa leo. Ukiichukua kofia yako kwa mkono wako ukiitazama kama ya kwangu, utaiona ni ya Omani, labda utaniondoa. Mimi nikikutazama nitasema umeitoa Mombasa. Haya yote hayawezi kutuelekeza sisi kufika. Tuzivae kofia zetu, lakini tuna lengo moja kwenye umoja. La ghina fi kathrati adadikum ma'a qillati ijtimaikum, hakuna faida, hakuna faida kuwa nyie ni wengi wakati mizozo yenu ni mingi sana, haiwezekani. Ndugu zangu, kwenye umoja tunaweza. Tutapomaliza kukamilisha umoja wetu, hakuna kitachotushinda, wala mustahila tahta shams, hakuna ambacho kitatushinda hapa chini ya jua. Al-iradatu sirru najah ma'a alwahda, tukitaka sisi kwenye umoja wetu ndiyo siri ya kufikia, kama tutakaa chini tukaugombania. Alwahdatu nisfu tariq, umoja wetu ndio itakuwa nusu ya kutusafirisha kufika kule ambapo tunapokwenda. Tuondoke kwenye shaka na kukaa tuna sita sita kuwa haiwezekani. Umoja unawezekana. Ishara hizi ambazo zimetendeka na kongamano hili ambalo limetendeka limeanza na watu wakaanza, wamekutana na mengi mazito, wamefungwa wengine jela, vyao vimepotea, lakini wamejikaza juu ya kitu ambacho tunataka kwenye umoja wetu. Leo tumefikia hapa na kukaa na kutulia na kuzungumza neno la Mola wetu mmoja, dini yetu moja, kwa kukifatisha kibla chetu kimoja, pamoja na kuwa kabila zetu ni tofauti. Ataraddudu akbaru aqabata fi tariqi najah, kukaa tuna sita sita, hiyo ni hasara kubwa sana kwa watu ambao tunafikiria kufika kule ambapo tunapopafikiria. Man lahu al-irada lahu quwwa, tutapokuwa na utasho tutakuwa na nguvu ya kufika kule ambapo tunapakusudia. Jitahidini ndugu zangu, tuwe kitu kimoja, tuchunge kile ambacho kitatunufaisha, tumtumainie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutengeneze akili zilizokuwa sahihi zenye kuwa na faida. Na hapo ndio walimalizia wanavyuoni wa falsafa wakasema, tuzichunguze akili zetu, tutajikuta labda tumegawika kwenye mafungo matatu. Uqulun saghira tatakallamu anin nasi, kuna kundi miongoni mwetu ni akili fupi sana, kazi yetu ni kukaa tu kwenye porojo na kuzungumza habari za watu, na haya mashekhe wameyapitia. Na fursa nyingine, uqulun mutawassita tatakallamu anil ahdathi, na kuna akili zingine umma wetu umekaa kwenye vigenge tu huko kahawa kutizama siasa za dunia zinakwenda vipi. Wa uqulun adhima tatakallamu anil afkar, na kundi lingine ni akili za hali ya juu, tukikaa chini tunatazama dini yetu itapiga vipi pa. Na hao ndio maswahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Headquarter iko Madina, lakini wameondoka, Uislamu umeegesha dunia nzima. Uislamu ni amana kwetu. Atatuuliza Mwenyezi Mungu yaumul qiyama, mnaitaka pepo mlifanya nini? Tutaeleza mengi, tuliswali Mola wetu, tulihiji na kufunga Ramadhani, tuna haki ya kupewa pepo. Lakini kuna suala lizito, vipi juu ya dini yangu? Mlifanya nini juu ya dini yangu? Mlifanya nini juu ya Uislamu? Hapo pana kazi ambayo itakayokuwa nzito. Ikiwa wenzetu walikufa, nafsi ziliondoka, miguu ilivimba, na wengine jeneza zao zilizikwa mataifa ambayo siyo ya kwao, kaburi zao zimeshuhudiwa mataifa ya mbali, China na Espania mpaka Afrika, kaburi za wale waliopeleka Uislamu pembe nne za dunia. Wengine walifungwa jela, ukishuhudia kwenye mitandao ya kimataifa unaambiwa huyu alifungwa jela miaka, lakini alikuwa anachora damu yake, anaandika Qurani isipotee duniani. Huyu ndio Uislamu. Umoja ndio ushindi, umoja ndiyo bendera yetu itakayotusaidia. Umoja, ukinipa 1000 nikiweka 1000, tukiwa 10 tutakuwa na 10,000. Allah bariki umoja wetu Kupitia kongamano hili umoja udumu na tufikie pale ambapo patakuridhisha Mola wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Amnu TV.